Kapteni ana koli, kapteni ana ujumbe kwako wewe. Kapteni Sholo Mwamba, Mwamba Geu. Stiliwaya imekuja sasa hivi inakuja kusafisha. Kama ulikuwa mwananchi ulikuwa na vitu ambavyo havijakaa sawa, Stiliwaya inafanyaje? Inasafisha. Sholo Mwamba, vipi mwanangu?
Bwana, niseme tu hapa kwamba nina furaha kubwa kabisa, na siku zote tunasema hakuna kurudi nyuma, daima ni mbele kwa mbele.
Mbele nyuma mwiko, nakubali sana.
Ya.
E bwana, zilivyoita simu kwamba Sholo Mwamba, Mwamba Geu, e bwana, wiki ya wananchi ya kwako hii. Siku ya wananchi ya kwako. Tunataka kijiji kiende, kirudi, kirudi, kiende. Kipi hasa kilikuja akilini?
Kwanza kabisa kitu ambacho kilichokuja akilini ni mashabiki ambao siku zote wamekuwa wanajiuliza, Sholo Mwamba wewe ni mwananchi? Kwa maana hiyo hii nimeonyesha moja kwa moja kwamba mashabiki zangu wajue kabisa kwamba nje ya mziki ndani yake kuna mchezo ambao Tanzania sasa hivi unashika nafasi kubwa sana wa mpira wa miguu, na naamini mimi nikiwa kama mtoto wa kiume na napitia hizo talenti mtaani. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana ya mpira, napenda sana football. Kwa maana hiyo kuwepo ndani ya kijani na njano kwangu mimi ni muda mrefu sana, nimeshaweza kushuhudia mashindano haya ya mpira wa miguu ambayo nakwenda kuiangalia timu yangu Yanga Afrika muda mrefu sana. Na vile vile kipindi hiki nimepata faraja sana kwa sababu tumeweza kuchukua vikombe kwa mfululizo, na miaka miwili hii ambayo mimi mwenyewe nipo nyumbani, lakini miaka miwili hii nimempoteza baba yangu mzazi, na baba yangu mzazi yeye alikuwa ni mwanachama ni mkubwa ambaye mimi mwenyewe zamani ananilipia nauli na kwenda taifa kwenda kuangalia mpira.
Yaani mna
Kwa hiyo hii kuchukua makombe kwanza kipindi hiki mfululizo miaka hii miwili, na vile vile ni miaka ya Mama Samia. Kwa hiyo ni ukiangalia Yanga jinsi wanavyofanya inatupa sisi hamasa, inatupa furaha, tuna enjoy kusema kweli. Kwa hiyo mimi simu ya kwanza ilivyoita kwambia kapteni, bwana tarehe 22 ni ya kwako. Kwa maana hiyo aise nimepokea kwa furaha, nimejipanga ya.
Sholo, pole kwa kumpoteza mzee, lakini bila shaka Yanga itakuwa ina thamani kubwa kwa sababu baba akifurahi, familia pia imefurahi. Yanga ina thamani kubwa kwenye maisha yako. Unaenda kuifurahisha hadhira ya wananchi siku ya tarehe 22, ama unaenda kufanya kitu gani? Wananchi wanatamani kusikia neno kutoka kwa Sholo. Performance yake ya safari itakuwaje? Kwa sababu wameona show za kimataifa, wameona watu wakifurahi. Tarehe 22 mambo yanakuwaje?
Kwanza kabisa kama nilivyosema inakwenda moja kwa moja kwanza kwa baba yangu ambaye ametangulia mbele yake, lakini inakwenda moja kwa moja kwa wananchi wote ambao ni wapenzi wa mpira, wapenzi wa Yanga Afrika ambao watakayekuja pale uwanja wa Taifa. Kusema ukweli, hii itakuwa ni kitu kikubwa sana kwa ambaye amefika na kwangu mimi. Twende tukaandike historia tarehe 22 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kusema ukweli, yani nitadondosha show kubwa sana zaidi ambayo nimefanya Ujerumani. Unajua Ujerumani wakati naimba wengine Kiswahili hawakijui, lakini huku Kiswahili wanakijua. Ukisema halo we utasikia halo.
Halo tena. Bana, mimi nikushukuru sana. Kiufupi tuwaambie tu kwamba wananchi, siku ya wananchi tarehe 22 hii imeenda.
Imeenda halo we.
Halo tena, fresh mwanangu. Bwana, Stiliwaya inakwenda kusafisha tarehe 22. Siku itakuwa safi kabisa. Mwananchi, ni wewe tu kukata tiketi yako katika vituo ambavyo tumekuambia. Nenda katika vituo, lakini pia pitia katika unaweza kukata kwa njia ya mtandao Ncard. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukutakia kila la heri na shout out kwako wewe kubwa za kibabe. Anaitwa Frank Mpelumbe, nyuma ya kamera, nyuma ya mic, Alwatan.